Secrets of Heaven. Read, understand.
Na kuko batu ya vile. Fikiria kwe bwana wako haogope Mungu, haogope mutu na hangaikie mtu yeyote. Hata mko na shida aye, unaenda leta pasta wenu naye wanamtukana. Njo wale waamuzi. Hangaikie yeyote. Na huyu mama akafika mbele ya judge akamwambia, nipe haki yangu kwa ule mushtaka ambaye ameninyanyasa haki. Judge akamwambia, iko sawa ya New York, siogopake Mungu, siogope mtu na sihangaikie yeyote. Mjane akaenda tena akarudia akaambia judge, nipe haki yangu. Jaji akamwambia sihangaiki.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Kisha ukisoma Biblia, manake akitoka nje apige mswaki, mjane yuko pale nje, nipe haki yangu, anarudia mshamba. Akirudia salimie bageni, mjane yuko pale nje, nipe haki yangu. Akiingia msalo, kamjane kanachomoka kanajifunika kuvre, nipe haki yangu. Aseme muamuzi akasema, hata siogopake Mungu, hata sihangaikie watu, lakini hii mauzi inaweza nikosesha amani. Mtu mmoja aniseme amen vizuri. Ni muamuzi. Sema muamuzi. Haogope Mungu, hahangaikie mtu yoyote. Lakini anasema hivi, hii mauzi hii, niseme hivi, maana yake aogope Mungu na aogope mtu. Kwa tafsiri nyingine, maana yake Mungu hawezi mfanya kitu. Tena kwa tafsiri nzuri, mtu hawezi mfanya kitu. Au nibadilishe niseme hivi, haishi juu ya Mungu na haishi juu ya mtu. Meapendi mauzi. Au nielewe nikisema vizuri, manake anajipenda, anapenda kimya. Na nikipanda kidogo kimafunuo, yule muamuzi mwenye aogope Mungu ni Mungu. Basi Mungu ataogopa Mungu? Anauwaka, anaumba mtu na lukichwa la munene na hautasamba. Haogope nani? Mungu. Mimi nasema Mungu anaogopaka Mungu. Yeye ndio souverain. Kwa tafsiri nyingine, iko yulu ya sheria. Hana mama, hana baba, hana mwanzo na hana mwisho. Naogope mtu. Manake kukua ya Mungu haiko juu huku. Kuomba haiko juu tufanye Mungu aishi, anaishi tu. Uitike kuomba wala uache, anaishi tu. Lakini kitu moja anapendaka ni amani. Ndio maana alitoka mdunia ya fujo akashikalia mbinguni. Sasa leo shi wajane tunamfuata mpaka mbinguni. Mtu mmoja aseme amen. Tunamfuata mpaka mbinguni. Na atasema hata kama singehangaika, lakini juu ya mauzi. Pokea baraka yako, pokea miujiza yako, pokea heshima kwa sababu ya mauzi.
Nipe nguvu nieleweke na watu wawili. Nani anajua kama Mungu ndio muamuzi? Mnajua vile? Haogope Mungu na haogope, si ndio yeye? Unajua kila patron mwenye iko na franga anapendaka kakimya. Ushakaona vile? Ukisikia mtu iko munyumba na anatia miziki ya mrefu mwa ile maradio ma X base zile maitaki, usiwaze ko muraha, maana stress inapita. Sio kama naeleweka. Ukisikia tu miziki ya mingi munyumba ya mtu, wewe elewe kwamba magumu iko hapa. Sasa anafanya tajiri anapenda kahewa. Ukiona tu batu biko na hii mawazo ya Goma wala ya Bukavu, tuuze manyumba fasi ya kubanana, ni umaskini. Tajiri anauzaka vila kwenye hana jirani, ni mandege ndio zinapita, anasikia amani. Na ile ndio maisha mshosi hapa anapendaka. Haiko mi peke, hata we. Na ndio maana Mungu mbinguni hana voisin. Mshasikia quartier yenye karibu na kwa Mungu hapendi mauzi. Sasa leo tutamuuzi. Mwai 40 jours inakatala lundi, mardi tena huko naambia baba nipe haki yangu. Inakataa mercredi, mbele tufike mu 20e jour atasema kamata haki yako. Aya, aya, aya. Niseme hivi, njo Yesu anasema kama ule mwamuzi mwenye hangaikie ni Mungu. Napenda Biblia ya Kiswahili. Na hangaikie watu, haogope. Alifanyizia vile mjane, itakuwaje baba yenu wa mbinguni asiwapatie wale wanaomsumbua usiku na mchana? Manake kuko tofauti ya maombi, kuko maombi ya kulomba na kuko maombi ya kuuzi. Hii ya 40 jours haiko tena ya kuomba. Nataka kumwambia mtu mmoja magharibi ya leo, kuko bandugu yako benye hawapanaki na biko na franga. Alama ya kwanza yenye utapata magharibi ya leo, watajifunzia kupana kwako wewe. Manake maombi inafanyaka mtu wa roho nguvu, anageuka mai. Nyosha mkono wa kuume juu, sema kwa jina la Yesu, kila kwenye baraka yangu iko, naingia katika roho ile, roho ya majiwe ile naisagasaga. Mwenye iko na baraka yangu anifate mwenyewe katika. Unajua kuko mwana kupatiaka, unamwambia merci, Mesaya kutoka unasema huu ni Mungu. Hayakufikiaka ile njoo yenye Mungu afanye mwa hii juma. Mtu akupe na abakie kuna regrete, nilikuwa sawa, kumbe ni Jehova Nisi jua aliingia ndani yake. Maombi nafanyaka shindikana na kuwa wezekana.
Eske ushaona mtu mweko na mikoshi unaolewa na bwana mwenye hana tendresse? Iko mikoshi. Hata unafuata msomo unamgusa kumabia kofi pale pale. Unanipigia na sisiko mwenzako. Niko na waza juu ya maisha, wewe mablage yako ya ovyo ovyo. Akikala msalo yake iko naangalia television, mtu asipite. Nikatelecommande kake tu. Mtoto akipita kofi kanarudia mshambre tena nafanya. Sasa hata bageni wakiingia munyumba hamu ya kuikala. Hata semesha mgeni, mgeni njoo kutu unasema yeye kunaitika. Papa njoo kunyumba hapa. Mnaombea kwa Jehova ni. Pasteur yuko kwa se Aisha acha bwangaishi. Paka unasema yuko unasema juu ya pasteur. Sasa nikiogope kuna laga unasema papa mimi naenda. Njoo ule bwana mwenye telefoni inaweza kuwa kumeza naye kwa kukiti, anaita bibi yake mafiga. Kani pele telefoni. Na usiseme. Ukisema pale ngumi zinaanza. Maombi iko na nguvu ya kumgeuza, anaanza kuambia asubuhi, sheria utafula leo ni turu yangu. Mungu afanye vile. Kuko batu ni basenzi kiasi anapendaka atawale hata mwenye ajui. Unaona mtu wa vile anangu yako wewe ndio msalimie kila siku. Usiwaze yuko na akili, ni msenzi. Wewe ndio uanze kama ukumsalimia. Sijue kwa nini bakomanda ba mingi banakuwaka bapole, lakini bale ba chini chini. Doktere wa hospitali asumbuwake sana, lakini zamu wa mlango sielewaka ni juu ya nini. Ukiona tu mtu wa hivi hivi, elewa tu kama ni zamu wa nini. Hakuna kitu. Shuka, shuka. Kushuka ndio inainuaka mtu. Usizarau mtu chini ya jua. Ukiwa voisin mwambie usinizarau voisin.
Secrets of Heaven. Read understand.
Na Bwana akiona unaendelea kuwa na kiburi sana, anafanyaka maisha yako kuwa magumu sana. Mungu anafanya maisha magumu mpaka rasio unaanza ikosa. Kisha njala inakuumbia unyenyekevu. Njala yenyewe unakuwa unasalimia kila mtu amjambo, wanaangalia milomo inakauka. Daniel anaingia mu maombi ya 21 days, siku 21. Ile siku anaomba, Mungu anakamata malaika Gabriel, anamwambia kamata majibu, peleka kwa Daniel. Kufika mwanga, kulikuwa wale wafalme wa Uajemi. Sauti yangu iko na shida ya grip, ndio maana sina muda wa kufasiria, na chamka chamka tu, itapona baada ya siku fulani. Wakabana Gabriel kwa sababu mutaratibu za mbingu, Gabriel ni malaika wa ujumbe, hakuwa na nguvu kushinda Lucifero. Hata kama Lucifero alishatupwa, lakini alitupwaka na nguvu zake zote.
Kwa hiyo majina Gabriel bakamtia mu quarantaine, bakamconfine 21 jours. Mwache blague na shetani, muamini tu Mungu. Maadui haiko wateketeke sana. Tunaona leo hii mafungo ya leo, kuko mwenye alisikia njala, iko njala wa prisonnier yote. Ukaanza fika saa moja hivi unajiuliza ni kule. Ile ndio kazi ya kazi ya Mpemba. Mimi naonaka tu nasema huyu ashapata. Sasa Gabriel akabana 21 jours. Biblia inasema premier jour Daniel anaomba, jibu zinatumwa, anaona hazifiki. Deuxième jour, troisième, mpaka anafika siku 21 hakuna jibu. Kumbe jibu zilikuyaka, lakini hapa mhewa. Kumbe kuko wanaume wenyewe wanasema hautapita hapa. Mungu anasikia mbinguni maombi ya Danieli na uzi. Njo Mungu anasema si tushatuma majibu. Na huyu nani ya Gabi, si tulitumaka majibu, je, haiyafikaka? Soma hii neno vizuri utanielewa. Mungu akasema hapana. Mikael malaika wa vita. Mais administration ya mbingu kwa hatari. Donc hata Gabriel ni malaika, mais ni wa ujumbe tu. Labda unielewe. Ambia voisin tuachiane makazi. Ukiingia mdomene nyaiko yako. Sasa mie Mungu ashanipatie majina zote. Na wa ujumbe na wa vita. Maanake Gabriel asijipiganie juu ya nini? Haiko domaine. Naeleweka vizuri. Iko sawa tu mwimbaji, sio anasema mhubiri akukia leo uhubiri, sio unasimama hapo. Utabanwa na wafalme wa Uajemi batakutia kachi. Hauye modere buyuai tu napanda kwa madhabahu. Unaanza ongea mainitili. Tutaonana. Hii kazi kila mtu aliitwa mkazi yake. Gabriel ni ange, Mikael ni ange. Juu ya nini Gabriel iko confine? Haiko huduma yake. Banza upatie hii mikrofone uimbishe, inakukonfine. Unatuimbia nyimbo ya kilio muibada. Dunia maua maua. Mpaka tunaelewa. Alishiingiza mvitu yenyewe. Kuna siri kubwa ile nakupa katika maisha ya kiroho. Hauko nabii unapenda utabiri. Utafikiri kila omnene manake nenda shine. Kumbe wengine ni magumu. Kwa sababu haiko kazi yako. Mikaeli akashuka akapigana. Na wakati anapigana bakaacha kamtumishi Gabriel. Njoo anashuka anaambia Daniel, Daniel usiogope. Aseme tangia siku uliombaka majibu ilikuyaka meapa. Kwa tafsiri mzuri kenye niliona hapa. Niulize kanisa hivi, Kenye kinafungula Gabriel mu prison ya 21 jours ni Mikaele, ni Mungu au ni maombi ya Daniel? Oh my God. Manake maombi yako iko na capacité. Acha usiseme amena. Siamaliza. Kuya hapa. Maombi njo inafungula Gabriel. Gabriel njo iko na majibu ya nani? Majibu ya Daniel haiko kwa Mungu tena, iko kwa ange. Na Biblia inasema kwa malaika ya kanisa nisi andika. Okay, siasilika vizuri. Manake majibu ya eglise primitive iko ndani ya Petro, lakini maombi ya kanisa inatosha Petro mprison, inaleta Petro. Haiko tu juu ya uzima, lakini ndani yake ndio mko majibu yote ya kanisa. Muniombee. Munaponiombea ndoa zinafika. Munaponiombea okovu inafika. Munaponiombea baraka inafika. Nani kwa hapa aseme amen vizuri? Geukia mwenzako mwambie tuombee ange. Kadiri nabaki hewani, kadiri majibu haitafika. J'aime ça. Deuxième point uandike leo, maombi iko na nguvu ya kudébloquer blocage ya 20 ans. Kuna mtu alishaomba na ndoa yake Mungu akasahihi ndoa, lakini kufika njoo wale wafi unako tunafanana muya mbarabara iko tusema lilunga anapita anambia mere jambo siko mere, alama ya ndoa ishafika. Njoo jeune garçon mko anaangalia kuna tumbu saa nyuma ya lushe, unaambia jambo PDG, anakutombokea uko na nisekula no bu PDG ishafika, Mungu ashaisinye. Lakini muhewa naitangaza katika roho, kila jibu yenye inakwama muhewa, après 40 jours Bwana ataitia kwa mikono yako. Geukia voisin, sema Mungu ashasinye, lakini blocage iko wapi? Tusimame tuombe Mungu.